Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Ulichokinunua ni mali yako mwenyewe, si ndio? Umenunua simu, ni ya kwako, unayo haki ya kuimiliki, unayo haki ya kuitumia, unayo haki ya kuhakikisha kwamba imejaa charge, unayo haki ya kuhakikisha kwamba ndani kuna vocha kwa ajili ya mawasiliano. Simu hiyo unayo haki ya kuizima ukaiweka mahali usiitumie, hakuna mtu atakaye kuuliza. Umeinunua kwa fedha yako. Ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Ndio maana hapa watu wa Mungu nataka tujue vizuri maana ya kununuliwa na Yesu. Ndio maana watu wengine hapa unaweza kujihesabu kwamba umeokolewa, lakini katika uhalisia wake Yesu bado hujanunuliwa na Yesu, kwa sababu hujajua maana ya kununuliwa, hujajua kuwa maana ya kuwa mali ya Yesu. Wewe ni mali ya Yesu. Kama umemwamini Yesu, unasema wewe umeokoka, umenunuliwa kwa damu ya Yesu, wewe ni mali ya Yesu. Yesu ndiye ambaye anaweza kuamua lolote lile juu yako wewe kama mtumwa, juu yangu mimi kama mtumwa. Anaweza kunitumia vile jinsi apendavyo, kama mtu anaweza kunitumia punda wake, na kamwe punda hauwezi kusema sitaki. Punda anaweza kusema sitaki? Anaweza kukataa punda? Punda yule ni mali yako, ni mtumwa wako, yuko kwa ajili ya kukutumikia, yuko kwa ajili ya kuyafanya mapenzi yako. Ndivyo ilivyo mtu wa Mungu aliyeokoka. Tafsiri yake ni kwamba mtu huyu alikuwa chini ya milki, alikuwa ni mali ya shetani, alikuwa ni mali ya shetani, na sasa tumekombolewa. Yesu ametulipia gharama, sasa tumekuwa ni mali ya Yesu, ametununua Yesu. Yesu ndiye anayeamua juu ya maisha yetu na kututumia sisi kama apendavyo, hata kwa maagizo yake kwamba anataka tuishi maisha namna gani. Yeye ndiye anayeamua jinsi ambavyo sisi tunatakiwa kuishi kwa neno lake na kwa maagizo yake. Sisi ni mali yake, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Wala sisi si mali yetu wenyewe. Amen. Sisi sio mali yetu wenyewe, tumenunuliwa. Tumenunuliwa. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana kuangalia maisha unayoishi, kama ni maisha ya kumtii Mungu au ni maisha ya kushindana na neno la Mungu. Unapokuwa ni mtu ambaye unaishi maisha ya kushindana na Mungu, ujue kabisa ile neema ya Mungu inayotakiwa kuwa juu yako haitaweza kufanya kazi, kwa sababu katika uhalisia wake inaonekana kabisa jinsi ambavyo wewe si mali ya Yesu, sio mali ya Yesu. Zile zilizo mali za Yesu na zinajitambua kwamba ni mali za Yesu, zinaishi katika utii wa hali ya juu sana, akijua kwamba yeye hana mamlaka yoyote katika jambo lolote linalohusiana na maisha yake isipokuwa Bwana wake Kristo ambaye amemwokoa. Ndio maana Biblia inasema mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Wewe kama ni wa Yesu, Yesu ni Bwana kwako, wewe ni mtumwa wa Yesu. Yesu ndio mwenye final say katika maisha yako. Yeye ndiye ambaye ana neno la mwisho juu yako wewe. Ndio maana wanashangaa watu ambao wamesema kwamba wameokoka, lakini wasema unajua yani mimi Sikuja kanisani, sikufanya hivi na hivi kwa sababu kuna mtu mwingine alikuwa ameniambia sijui niende wapi, nilikuwa nimeitwa, kuna mtu mwingine sio alinihitaji wapi. Kwa wewe sio mtumwa wa Yesu kabisa. Wala zile baraka zinazowaendea watumwa wa Yesu haziwezi kuwa juu yako. Mtu aliye mtumwa wa Yesu anajua kwamba Bwana wake akiitwa yeye ni kuitika masaa 24, ni mtumwa, amenunuliwa, wala yeye si mali yake mwenyewe, wala yeye hana maamuzi yoyote ya kwake, ni mali ya Yesu. Yesu akisema nataka ubatizwe, utaenda kwenye ubatizo. Wewe ni mali ya Yesu. Ukiona unakatalia, mimi siwezi kwenda, moja kwa moja umejitoa katika mwili wa Kristo. Wewe sio mali yake. Walio mali ya Yesu ni wale ambao wanatii mamlaka yake, wanatii maagizo yake, wako kwa ajili ya Yesu na si mwingine yoyote. Watu wa namna hiyo Yesu atasimama kwa ajili yao kwa gharama yoyote. Ndio maana leo tuweze kuona watu wameokoka, lakini uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu ni hafifu sana, ni duni mno. Hata ukilitia jina la Yesu hakuna mambo yanafanyika. Ukiomba kimya. Jihoji mwenyewe, unaishi maisha ya kununuliwa na Yesu? Unaishi maisha ya wewe kuwa mali ya Yesu? Unaishi maisha ya kujitoa kwa Yesu? Au unafanya mambo upendayo mwenyewe? Kama unafanya jinsi unavyoona wewe mwenyewe kwamba inafaa, hii haifai, hii haifai, hili neno, hili weka pembeni, hili weka pembeni, wewe sio mali ya Yesu. Ndio maana unaweza kuona hata ulinzi wa Mungu kwako hauko. Maana Yesu anawalinda walio kwake. Biblia inasema hivi, wako watu ambao ufalme wa Mungu hauko mbali nao. Huenda ndio miongoni mwao ni wewe, pamoja na wewe. Hauko mbali sana na ufalme wa Mungu. Yaani unakaribia karibia kuwa mtumwa wa Yesu, lakini bado hujaamua kwa 100%. Mshike mkono jirani yako leo, mwambie amua kuwa mtumwa wa Yesu leo kwa 100%. Mgeukie mwingine, mwambie leo uwe mtumwa wa Yesu kweli kweli. Ndio. Ndio. Wako watu tu ambao wanakaribia kuwa watumwa wa Yesu, lakini bado. Bado. Ili wako tayari, ili lingine Yesu hapa Bwana hapana. Yesu katika ili hapa sawa. So, anakaribia kufanyika kuwa mtumwa wa Yesu, lakini bado hajawa mtumwa wa Yesu. Ndio maana kuna mambo huyaoni kwenye maisha yako, bado hujaamua. Mimi nakwambia siku utakapoamua kwamba mimi sasa kwa 100% nimeamua kuwa mtumwa wako Yesu, na wewe Yesu ni shahidi, unaniona jinsi nilivyo, ulikuwa unanijua jinsi ambavyo hili silitaki, hili siko tayari, hili hapana, na hili niko tayari, lakini kuanzia sasa Bwana nimeamua, nimekwisha kujua kwamba wale wote ambao wanakutii, wale wote ambao wanatembea katika neno lako, hao ndio watumwa wako, umewanunua kwa damu yako ya thamani, hao ndio mali yako. Na Yesu anatunza mali yake. Yesu anawatunza walio kwake. Anasema awai yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa nini wengine tunatupwa nje? Anapotuangalia hivi tunakaribia tu ufalme wa Mungu, lakini bado hatujaingia. Leo ingia ndani ya ufalme wa Bwana. Leo ingia ndani ya ufalme wake Yesu. Leo ingia ndani ya ufalme wake Yesu. Hutakuwa hivi ulivyo. Yeye anasema hivi, watu walio ndani ya ufalme wake, anasema hivi, awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho langu. Huyo ndio Yesu ninayemjua mimi. Mtu akikugusa wewe amemgusa Yesu. Tena yani unaweza ukamhurumia kwamba huyu laiti angalijua kwamba mimi ni jicho lake Yesu, alafu ananigusa mimi. Wewe acha kufanya mambo hayo, utapatwa na mabaya na yatampata kweli. Maana Bwana amekwisha kusema awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho langu.
Wale walio mali yake. Wale walio mali yake. Anasemaje? Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako utahesabiwa kuwa ni mkosa katika jina la Yesu. Hao ni wale wa nyumbani mwake walio mali yake, wale ambao wameamua ndani na nje kuwa watumwa wake Yesu katika jina la Yesu. Lakini unapoona hili hapa, mara kuna hili limetokea, unajiuliza, hivi mimi kweli nimeokoka? Mbona sielewelewi? Mara si mchanganyo na wewe mwenyewe maisha mchanganyo. Mara umeingia huku, wajua Biblia inasema hivi, jisaidie na yeye atakusaidia. Unamuuliza andiko gani hilo la kujisaidia na yeye akusaidie? Wewe sio maombi tu, ujisaidie na huku. Yesu hasaidiwi. Yesu hakuna mtu anamsaidia Yesu, come on. Tena ujisaidie yenyewe, eti wanadamu ndio wakusaidie, wanamsaidia Yesu. Yesu anajitosheleza. Yeye ni Alfa na Omega. Haleluya. Kwa hiyo kuwa mtumwa wa Yesu, ndugu zangu, ni neno zito sana ambalo leo halijapata tafsiri mzuri, na ndio maana hatuoni yale ambayo Yesu alituahidi, yale ambayo tunaahidiwa katika neno hatuyaoni kwa sababu hatujafanyika kuwa wanafunzi wake kweli kweli. Yesu anazungumza juu ya wanafunzi wake kweli kweli. Ha? Akawaambia wale Wayahudi waliomwamini kwamba wakiwa wanafunzi wake kweli kweli, Yohana 8:31. Yohana 8:31. Basi Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Maana yake ni kwamba wako leo ambao wanasema ni wanafunzi wa Yesu lakini sio kweli kweli. Wako wanaosema kwamba ni watumwa wa Yesu lakini sio kweli kweli. Ni watu tu ambao ufalme wa Mungu haupo mbali nao. Hao ndio wengi. Ndio wengi. Wanalisikia neno, wanaliamini, lakini wakitoka pale wanalijadili, wanasema hili bwana, kwa sasa hivi hapana, hili hapana, ubatizo. Ngoja kwanza nikaekae ili nielewe vizuri zaidi. Unajua mimi nilibatizwa nilipokuwa mtoto mdogo. Sasa kama nilibatizwa nilipokuwa mtoto mdogo, sasa naambiwa tena ubatizo. Mbona sielewagi vizuri? Wewe bado haujakombolewa. Na vile vile bado haujafa. Haujafa. Iko hivi, mtu aliyekufa hawezi kukataa kuzikwa. Kweli si kweli? Wewe umekufa, watu wamekusanyika hapa, wameweka jeneza pale, jamani tukamzike huyu. Unaweza kukataa? Unaweza, msinizike kwanza, tusubiri kidogo. Inawezekana. Atakapoinuka akasema jamani subirini, watu watamwagika hapa. Hajafa. Si mlikuwa mnasema amekufa huyu? Akapelekwa na mochwari. Anasema tusubiri, hakuna atakayebaki. Watu wote watakimbia. Hajafa. Ni vivyo hivyo. Ukiona mtu sema Yesu amesema hivi Yesu. Ngoja kwanza nisubiri. Huyo hajafa. Biblia inasema hivi, wale waliomwamini Kristo wamekwisha kusulubishwa pamoja naye. Yesu aliposulubishwa msalabani, aliendelea kuwa hai? Aliendelea kuwa hai? Alikufa. Alipokufa wengine walienda wakamshusha pale. Wakamshusha akina Yusufu Arimathaya, wakamshusha, wakakaa vikao, jamani tukamzike. Tukamzike wapi? Yule mtu wa Mungu akasema liko kaburi pale ambalo mimi niliandaa, twende tukamzike. Watu wakaenda kukamzika. Yesu alitulia kimya, hakuuliza swali, hakuwapa maelekezo, akanyamaza kimya, akawaacha wafanye walioyafanya. Amen. Kwa sababu gani? Alikuwa amefanya nini? Alikuwa amekufa. Waliomwamini Kristo wao nao Wanahesabiwa kwamba wamekufa pamoja naye. Angalia Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6. Tuanzie mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 6. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Mstari huu, angalia mstari wa 8. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Kwa hiyo tunakufa pamoja na Kristo pale tunapomwamini Kristo na ya kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi na kusamehewa dhambi zetu zote, tunasulubishwa pamoja naye, tunakufa pamoja naye. Neno la Mungu baada ya hapo haliwezi kuwa neno gumu tena kwetu, wala haliwezi kuwa neno la kujadiliwa, kama jinsi ambavyo aliyekufa hawezi kujadili kwenye vikao vya mazishi yake akaanza kuelekeza watu wamzike vipi. Wengine watajadili kwa ajili yake. Yeye yuko tu tayari kwa ajili ya kuzikwa basi. Kwa hiyo ukiona mtu anakuwa mbishi, anakuwa mshindani, anakuwa hivi na hivi, huyo hajafa bado, hajawa mwanafunzi wa Yesu bado, mwili wake wa dhambi haujasulubishwa hata ukabatilika, usitumikie dhambi tena. Bado Yesu hajawa mkombozi. Maana yeye ambaye amekombolewa, yeye aliyekombolewa anakuwa amebadilishwa. Amen. Ndio. Aliyekombolewa anabadilishwa. Anabadilishwa. Yeye aliye mtumwa wa Mungu au mtumwa wa Kristo anakuwa ni mtii. Mtumwa siku zote hawezi kuwa mkaidi kwa bwana wake. Atatii maagizo ya bwana wake yote. Hiyo ndio alama na ishara ambayo utaiona na utafahamu kwamba mtu huyu kweli amekombolewa kutoka katika ufalme wa giza, katika maisha ya dhambi, amehamishwa sasa, ameletwa katika ufalme wa haki katika Kristo. Mtu huyo wala hatakuwa na kiu tena ya yale ya zamani, wala hata yafurahia tena yale yaliyopita. Amekwisha kukombolewa na moyo wake umebadilishwa. Ndio maana ndugu yetu wiki iliyopita hapa akashuhudia, akasema mimi nilikuwa navuta bangi, mimi nilikuwa navuta sigara, mimi nilikuwa nakunywa pombe, lakini nimekutana na Yesu, amenibadilisha. Sitaki pombe tena, sitaki bangi tena, sitaki sigara tena. Huyu mtu amekutana na mkombozi. Huyu mtu amekutana na mkombozi. Amemtoa katika ufalme wa giza wa kutumikia dhambi na kila namna ya tamaa za mwili. Ametolewa kule, ameletwa katika ufalme mwingine wa nuru, ufalme wa haki, katika kumtii Kristo. Yale yote yaliyokuwa ya adui yamekung'utwa, yameondolewa na vifungo vyake vimetupwa nje. Mtu huyu sasa anaishi maisha ya haki. Huo ni ushuhuda ambao utakuta kwa kila mtu ambaye amekombolewa na kutolewa katika ufalme wa giza akaingizwa katika ufalme wa pendo lake Yesu Kristo. Mtu huyo anakuwa ni mtu mwingine. Na kutokea hapo ni rahisi sana kuona mengine yote yaliyokuwa juu ya huyu mtu. Huyu mtu ambaye alikuwa anatumikishwa na vifungo vya giza, huyu mtu ambaye alikuwa anatumikishwa na mapepo, huyu mtu ambaye alikuwa anatumikishwa na magonjwa kila namna. Sasa hayo hayawezi kukaa kwa sababu misingi yake imeharibiwa, na huku ameletwa nuruni, wala hakuna giza, na haya yalikuwa ni ya giza. Hata tukiyakemea tukaamuru kwa jina la Yesu Kristo, pepo toka, na anaona kabisa kwamba hapa alipo sio kwake, ni kwenye nuru. Anashangaa shangaa, pepo anatoka, magonjwa yanatoka, Misiba inatoka, laana zinatoka, mikosi inatoka. Mtu huyo anakuwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Hata kama ulikuwa unaonewa hapo mwanzo, ulikuwa unaonewa, ulikuwa unatumikishwa na mambo mengi, Yesu aliye mkombozi wako anasema sasa hakuna kuonewa tena. Na ole wao waliokuwa na kuonea, ole wao waliokuwa na kutumikisha, ole wao waliokuwa na kutesa. Maana Bwana anasema atawageuzia wenyewe hayo waliokuwa na kutenda, yatarudi juu yao wenyewe, yatawageukia wenyewe, kwa sababu wewe sasa umekwisha kufanyika kuwa mtumwa wa Kristo. Amen. Isaya 49 mstari wa 26. Isaya mstari wa 49 na mstari wa 26. Hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Na leo wanakwenda kula nyama yao wenyewe katika jina la Yesu. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kunywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi ya Yakobo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya ni maneno mazito sana. Nani wamekuwa wakikuonea mwanaume? Nani wamekuwa wakikutesa mwanamke? Ni nini? Ni vifungo? Ni magonjwa? Ni vitu gani? Nani walioinuka juu yako, juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya kazi yako, biashara yako? Nani? Bwana siku hii ya leo, mkombozi wako siku hii ya leo, anasema hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Yaani mtu unakulaje nyama yako? Labda sio inanyofolewa, unanyofolewa mguu. Ukishanyofolewa mguu alafu unalishwa ule mguu wako mwenyewe. Yeye aliyesema anajua itakuwaje. Yeye aliyetamka maneno haya, yeye mwenyewe anajua itakuwaje. Sisi sehemu yetu ni kuyaamini maneno haya kwamba mkombozi wetu anasimama kwa ajili yetu, kwa ajili ya kututetea, kwa ajili ya kutuponya, kwa ajili ya kututoa katika mabaya yawa yoyote yale. Haijalishi mambo gani shetani aliyewekeza kwenye familia yako, haijalishi mambo gani ya adui ameyaleta mabaya katika maisha yako, haijalishi. Anasema hao wanaokuonea, hao wote wanaokuonea watakula nyama yao wenyewe. Mungu anasimama kwa ajili ya maadui zako. Bwana anasimama kwa ajili ya wote ambao wamekuonea kwa miaka yote. Uko tayari Bwana akutetee leo? Uko tayari Bwana asimame kwa ajili yako? Uko tayari Bwana akukomboe siku ya leo? Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Kama nilivyoelezea, unapokuwa umeelewa inakuwa ni uamuzi tu wa mtu kwamba nimekwisha kuelewa, kumbe yupo Mwokozi, yupo mkombozi ambaye alidhihirishwa, alikuja ulimwenguni, alikuja duniani kwa ajili yangu, akamwaga damu yake ya thamani msalabani ili kuninunua mimi, kukununua wewe, ili utoke katika utumwa huo mbaya ambao umekuwa chini ya shetani katika kutii na kutumikishwa katika dhambi na maovu. Yesu anao mpango mzuri sana kwa ajili ya maisha yako, kuhakikisha kwamba wewe unakuwa ni mtu mwenye furaha, unakuwa ni mtu mwenye amani, unakuwa ni mtu mwenye mafanikio. Uzione baraka za Bwana pale ambapo utakuwa chini ya ufalme wake, ukimtii yeye na maagizo yake yote. Wamekuwa wakija watu na nimekuwa nikiwaeleza kwamba haiwezekani Yesu akutetee wakati bado uko katika ufalme wa shetani. Anakuteteaje? Jambo hilo litakuletea matatizo makubwa zaidi.
Maana Yesu atakutetea alafu atakuacha, na atakapokuacha uko chini ya ufalme wa giza, na wale wa ufalme wa giza watakuwa wameshika hasira kinyume na wewe. Watakapokuja mara hii itakuwa mara saba, itakuwa mbaya. Kwa hiyo tusiliitie jina la Bwana wakati bado umesajiliwa katika ufalme wa giza, kwa sababu Bwana atakapoachilia moto wake ukawateketeza mabosi wako na bado wewe uko chini yao, utategemea nini? Utegemea nini? Watakapoinuka watasema, kwa nini ulitupeleka kule? Kwa nini? Kwa nini ulikwenda pale mahali? Alafu ulipofika pale mahali wale watu wakashusha moto, alafu ule moto umetuunguza. Tena angalia jinsi ambavyo tumeungua. Kwa nini ulitupeleka kule? Cha moto kitakuwa juu yako. Lakini mtu mwenye hekima utaanza kwanza kuhama kwenye ufalme huo, utaondoka kwanza huko, utakuja kujificha huku kwa huyu mwenye nguvu, alafu baada ya hapo umwambie akusaidie sasa, akupiganie vita. Maana yeye anasema vita hiyo sio ya kwako, hiyo vita ni ya kwangu, na wewe utanyamaza kimya na mimi nitakupigania wewe katika jina la Yesu. Amen. Lakini kwanza utahama huko. Kwa nini uendelee kukaa katika ufalme wa mateso? Kwa nini uendelee kubaki hapo wakati unatumikishwa katika nguvu za giza? Kuna faida gani unayoipata kukaa katika ufalme wa giza? Yesu akasema ukikombolewa unayo faida pamoja na faida zingine zote, lakini mwisho ni uzima wa milele. Yesu atatupeleka hatimaye katika uzima wa milele. Uamuzi unakuwa ni wa kwetu. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Ni wakati wa kwenda kulitia jina la Mwokozi, Mkombozi, aweze kututoa katika vifungo, aweze kututoa katika mapando ambayo adui alitupandia katika maisha yetu wakati tulipokuwa chini ya ufalme wake. Tumekaa katika ufalme wake miaka mingi, tumemtumikia kwa miaka mingi. Wakati tunamtumikia miaka hiyo yote, yako mambo mengi aliyapandikiza katika maisha yetu. Tulikwenda kwa waganga, tulifanya ushirikina, tulikunywa vitu vyake, tulichanjwa chale, nyumba zetu tuliwaita waganga wakazizindika, watoto wetu tumewapeleka huko. Tulipopatwa na mabaya tulimkimbilia yeye atusaidie, tukaenda kumweleza jinsi ambavyo tunahitaji msaada wake aweze kutusaidia. Na namna hiyo tunahesabika kwamba bado tunamtii. Tulikuwa tunamtii, na yeye tunayemtii tunakuwa chini ya ufalme wake, chini ya ufalme wake. Wewe ambaye hujaokoka, ujue dhahiri kwamba ikiwa hujamchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huyu mwingine wala hachaguliwi. Yeye anakuja mwenyewe, anakuja mwenyewe na anajua kwamba wewe ni wa kwake, ni mali yake. Lakini kwa Yesu lazima uamue ukate shauri kwamba uko tayari kumkubali Yesu akununue kwa damu yake, akutakase, akusafishe, uwe wa kwake katika ufalme wake, na tena aweze kung'oa na kukongoroa vitu vyote ambavyo adui tulipokuwa chini yake alivipandikiza katika maisha yetu, katika miili yetu, katika familia zetu. Yesu aliye mkombozi atafanya hivyo. Maana kwa kupigwa kwake pale msalabani, Biblia inasema kwamba sisi tumepona. Kwa kuangikwa kwake alizitwaa laana zetu pale msalabani. Hata kama ziko laana zilizokupata mwanamume mwanamke, Yesu aliye mkombozi Anazing'oa hizo laana. Hizo laana tukuzipata kwa Yesu. Hizo laana tulizipata kabla hatujaja kwa Yesu. Hayo magonjwa hatukuyapata kwa Yesu. Lakini yule tulikuwa tunamtumikia mwanzo ndiye aliyepandikiza mbegu hizo maishani mwetu. Yesu mkombozi, yeye aliyetulipia gharama, amelipa gharama za uponyaji wetu wote, amelipa gharama za umaskini wetu wote, amelipa gharama za kila shida ambayo ungeweza kuitamka. Yesu alilipa pale msalabani. Wewe sehemu yako ni kuwa tayari kununuliwa na Yesu, uwe mali yake Yesu. Yesu anaitetea mali yake, anawatetea watu wake, anasema nimekukomboa, uwe wangu, uwe wangu. Yesu anatukomboa tuwe wa kwake. Wewe ambaye uko tayari, Yesu akukomboe, uwe wa kwake kuanzia sasa. Yesu ashughulike na wewe na yote uliyo nayo, akupumzishe na mizigo yako yote uliyo nayo, kwa sababu ni wa kwake. Yesu atafanya hivyo, atafanya hivyo. Kuna mtu ambaye atanunua kitu kwa thamani, asikiangalie na kukitunza na kuhakikisha kwamba kipo vizuri. Yesu ni mwenye hekima kuliko hekima tulio nayo wanadamu. Hakuna jambo analoshindwa kulifanya Yesu, lakini hafanyi katika maisha yetu kwa sababu hatuko tayari kuwa chini ya ufalme wake. Tunataka Yesu atutendee mema, alafu tubaki kuwa chini ya ufalme wa giza. Shetani ndiye awe Bwana. Tutamwekea Mungu mipaka, tutamwekea Mungu mipaka ya kututendea mema. Maana Mungu anapotukomboa anayo makusudi yake, anayo makusudi. Hafanyi hivyo bure. Anayo makusudi na maisha yako. Alikuwa na makusudi na maisha yangu. Ikiwa bado hatutaki kubadilika, Mungu atatuacha mpaka wakati ambao wewe mwenyewe utasema sasa yatosha, nimeamua nije Yesu kwako mzima mzima. Yesu atakupokea, atakupokea. Wote wanaomjia Yesu anawapokea. Hakuna hata mmoja ambaye atamtupa nje. Ameliacha hilo katika hiari ya moyo wa kila mmoja. Je, utakubali leo Yesu awe mkombozi wako? Utakubali leo uwe mali ya Yesu? Utakubali leo kununuliwa na Yesu? Wala wewe hutakuwa mali yako mwenyewe. Kama wewe hutakuwa mali yako mwenyewe, maana ni kwamba Yesu ndiye atakayeamua juu yako. Usifanye jambo lile ambalo Yesu hajakuruhusu. Hapo umekuwa mali yako mwenyewe. Lakini fanya katika yale ambayo Bwana amekuamuru na kukuagiza. Yeye atasimama kwa ajili yako. Ni mali yake ya thamani. Haruhusu mtu kumgusa. Akugusai wewe, aigusa mboni ya jicho lake. Nazungumza na wewe ambaye unataka sasa muda huu niweze kuomba pamoja na wewe, Yesu afanyike kuwa mkombozi wako na wewe uwe mtu wake chini ya ufalme wake Yesu. Nyosha mkono wewe, nataka nikuombee kwanza. Nyosha mkono wewe ambaye unataka Yesu awe mkombozi wako, Yesu awe Bwana na wewe mtumwa wake, Yesu awe mfalme na wewe uwe mtu wa kutawaliwa na Yesu. Huyo anazo faida, mwisho wake ni uzima wa milele. Nyosha mkono wako wewe, alafu sogea hapa nilipo, nataka nikuombee. Sogea hapa chini, hapa nilipo, nataka nikuombee wewe ambaye unataka Yesu awe mkombozi wako leo, afanyike kuwa mkombozi wako leo. Njoo hapa, fanya mstari, simama mstari. Yesu awe mkombozi wako leo. Usiishie tu kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, wakati Yesu sio Bwana.
Bwana maana yake mimi ni mtumwa. Wewe ulikuja hapa mbele sasa, fuatisha maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini. Wewe ni mkombozi, mkombozi wa ulimwengu, mkombozi wa ulimwengu. Nami nimeliamini neno hili, nakuja kwako nikihitaji msaada wako, unikomboe kuanzia sasa, unikomboe kutoka katika ufalme wa giza, kutoka katika utawala wa shetani. Unikomboe Yesu, niwe wa kwako, niwe mtumwa wako, wewe uwe ni Bwana, niwe mali yako. Umeninunua kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Ee Yesu, usikie kuomba kwangu. Ee Yesu, unirehemu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ulifute jina langu kutoka katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, niokoe, nikomboe, mkombozi wangu, mkombozi wangu, nisaidie, nitoe katika utumwa wa ibilisi, nitoe katika kuonewa na ufalme wa giza, nitoe katika kutumikishwa na kuteswa na shetani. Bwana Yesu, nitetee. Nimekukimbilia wewe leo ili nisitumikishwe, nisiendelee kuonewa, nisiendelee kuonewa na kutumikishwa. Bwana Yesu, niponye na magonjwa na mambo yote ambayo shetani amenitumikisha na kunipandia kwenye mwili wangu, kwa sababu mimi nilimtii na kumtumikia. Kuanzia sasa, kuanzia leo, sitaki tena kumtumikia shetani, sitaki tena kutumikia dhambi, sitaki tena kuwa mtumwa wa ufalme wa giza. Kuanzia leo, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, nisaidie. Asante Yesu, ninaamini nimekujia, hutaniacha nje kamwe. Unanipokea na kunikaribisha kwako katika jina lako Yesu. Amen. Makofi kwa Yesu, haleluya. Ninakuombea sasa, ninakuombea sasa. Bwana wa uweza, Mungu wa rehema, asante kwa ajili ya rehema zako nyingi, asante kwa ajili ya fadhili zako zilizo za milele, maana wewe ulidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Lakini ni pale ambapo wanadamu tunapokuwa tayari kuliamini neno lako, ni pale ambapo wanadamu tunakujia Bwana, wewe umesema kazi za Ibilisi zitavunjika vunjika katika maisha yetu. Ninakusihi Mungu rehema, watu hao Bwana ambao wamekujia mchana huu, kazi zote za Ibilisi zilizokuwa zimeinuka katika maisha yao, hata kuwafanya wao watumwa wa dhambi, hata kuwafanya wao watumwa wa nguvu za giza, kuwa watumwa wa ufalme wa giza, kwa jina lako Yesu na kwa mamlaka yako Mungu rehema, uwatoe katika vifungo vilivyokuwa juu yao, uwatoe katika utumwa uliokuwa juu yao, uwatoe katika kongwa walizokuwa wamefungwa nazo, na tena tunazivunja nira zilizokuwa zimewashikilia watu hawa, ili wawe huru kabisa. Namna wao yoyote ile ambayo walitumikishwa katika ufalme wa giza, haijalishi walitumikishwa katika ufalme wa giza kwa muda gani, kwa mambo gani, lakini wewe mkombozi wetu uliye Bwana wa majeshi, mkombozi wetu uliye Bwana wa majeshi, unayo majeshi, unayo majeshi yenye nguvu, unazo silaha zenye nguvu, unayo mamlaka ya mwisho juu ya maisha yetu watu wako. Nakusihi Bwana, vifungo vyovyote vile ambavyo vilikuwa juu ya watu hawa, kwamba walifungwa kwa minyororo ya chuma, walifungwa Kwa komeo za chuma na shaba, majeshi yako Bwana yatasimama mahali hapa siku ya leo na kuzivunja vunja hizo kongwa na kuvunja vunja kila vifungo ambavyo vilikuwa juu yao kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka yako. Majeshi ya malaika, majeshi ya malaika wako Bwana watakuja mahali hapa na kuharibu kila pando ambalo adui lilipanda ndani ya maisha hayo ya watu hawa kwa miaka yote ambayo ilikuwa inatumikishwa, miaka yao yote ya nyuma ambayo ilikuwa inatumikishwa. Adui aliwapandia watu hawa mabaya, amewapandia magonjwa, amewapandia laana mbalimbali, amewapandia mambo mabaya, amewapandia balaa na laana, amewapandia magonjwa ambayo hayatibiki, amewapandia nguvu za giza. Oh Bwana, siku ya leo, kwa sababu umeamua kuhama na kutoka kuwa chini ya utumwa ule wa dhambi, utumwa wa giza, chini ya shetani, na Bwana umelisikia neno lako, wamekuamini na kusihi Mungu mwenye nguvu, wafungue watu hawa, wafunguliwe watu hawa, waponywe watu hawa, waponywe wote katika jina la Yesu. Shangilie Bwana. Omba, eleza, mweleze Yesu. Usinieleze mimi, mweleze Yesu. Mkombozi, mimi ninaonewa. Mweleze, mweleze, mweleze mkombozi wako, mweleze mkombozi wako. Anasema wanaokuonea watakula nyama yao wenyewe leo. Wanaokuonea, hao wanaokuonea, katika jina la Yesu. Bwana waweza, mkombozi wetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka tunawaachilia moto, moto ishuke mahali hapa. Nani ninyi? Bwana, piga watu hawa, pigana nao hao ambao wanawapiga watu wako, shindana nao hao ambao wanawatesa watu wako, shindana na watu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto kuanzia utosi wa kichwa hata katika nyayo za miguu. Haraka, achia watu haraka, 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 haraka. Bwana amesema leo mtakula nyama zenu wenyewe, leo mtakula nyama zenu wenyewe, leo mtakunywa damu zenu wenyewe. Hapa mahali leo hapatoshi, hapa mahali leo hapatoshi, kwa jina la Yesu Kristo. Nazungumza na pepo, nazungumza na ninyi ambao mmetumwa mahali hapa, roho za uharibifu, roho za uadui. Ninyi ambao mnasema kwamba mmetumwa kuja kuwaharibia watu hawa, mmetumwa kuja kuwatesa hawa watu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mkombozi wao, mkombozi wao, yeye alidhihirishwa kuja kuzivunja kazi zenu zote, ngome zenu zote leo zinabomolewa, mateso ya kila namna. Nani ninyi mnasema watu hawa wao watakuwa waganga wa kienyeji, watakuwa waganga wa kienyeji, watatumikia katika uganga. Kwa jina la Yesu Kristo, roho za uganga, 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 kwa jina la Yesu Kristo, roho za uganga haziwezi kusimama mahali hapa, haziwezi kusimama mahali hapa. Leo, leo, leo mtakula nyama zenu wenyewe, mtakunywa damu zenu wenyewe, mtakula nyama zenu wenyewe, mtakunywa damu zenu wenyewe. Ninyi ambao mnasema kwamba watu hawa mmetumwa kuja kuwatesa, mmetumwa kuwatesa watu hawa, roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti, kwa jina la Yesu Kristo, mmetumwa kuja kuwaua watu hawa na kuwatesa. Moto wa Bwana ushuke, moto wa Bwana ushuke, uteketeze roho za mauti, roho za mauti. Nani ninyi? Kwa jina la Yesu Kristo. Majini, majini, mnakula nyama yenu wenyewe kwa jina la Yesu. Get out! Achia haraka. Vifungo vya kila namna. Ufalme wenu leo unaharibiwa. Tunang'oa roho za uganga kama kwa jina la Yesu Kristo. Get out! Nje! Nje haraka. Mmekutana na mamlaka. Toka nje haraka. Achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka. Kwa jina la Yesu. Achia. Tunateketeza kila kilichoko mahali hapa. Mkombozi wao amesimama juu ya nchi leo. Mnakula nyama yenu wenyewe. Ninyi, mwachie haraka. Achia. Moto. Moto. Moto yenu. Achia. Roho Mtakatifu, moto mara 7. Tunawateketeza hawa katika jina la Yesu Kristo na katika mamlaka yako Bwana. Tunaharibu hizi kazi, tunazibomoa na kuzing'oa. Asante.
Mwisho alilopandikiziwa binti huyu ninaling'oa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mshikilie tu hapo. Mwachie wewe. Mwachie, mwachie haraka. Haraka haraka haraka. Mwachie, mwachie. Mwachie. Mwachie wewe. Zao, nguvu za giza. Majeshi yao, walinzi wao, piga walinzi wao. Kwa Yesu. Nani miungu? Nani miungu? Achia tu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, ukainue majeshi yako na kumpigania mwanamke huyu, ukainue majeshi yako na kumpigania mwanamume huyu katika siku zilizosalia kabla mwaka huu haujaisha. Mungu ukaonekane kwao, ukaonekane kwao kwa namna ambayo hawakutarajia, hawakutegemea, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Haleluya. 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 Vizuri. Tunapokwenda kufunga sasa, tusikie kutoka kwa watu wawili watatu, alafu tutakuwa tunahitimisha mwisho wetu siku ya leo. Unaitwa nani?
Naitwa Faith.
Faith.
Faith Lucas.
Faith Lucas. Wewe ni mgeni eh?
Na wiki ya 4.
Wiki ya 4. Dada Faith, wewe ulikuwa na shida gani?
Nadondoka.
Unadondoka? Huelewi kwa nini unadondoka? Kwani kabla hujaja kanisani ulikuwa unadondoka?
Hapana.
Isipokuwa ulikuwa unaona nini?
Nilikuwa naona tu kawaida.
Kawaida. Usiku labda ukilala una manjozi njozi na mandoto na nini?
Usiku nikilala naota nalala na mwanaume, alafu mume wangu simpendi hata kumuona.
Haya. Sasa ndio pepo mahaba. Pepo mahaba, unaota usiku unalala na mwanaume au unalala na mwanamke, alafu na ndoa yako inaanza kuharibika
Yaani akiwepo mbali tunaongea vizuri, lakini akija nyumbani ni ugomvi.
bila sababu yoyote. Sasa leo mkombozi wako amekutetea. Amen.
Amin.
Yesu mkombozi amekutetea. Ameiponya hiyo ndoa yako, na hilo pepo la mahaba leo limelishwa nyama yake mwenyewe, leo limelishwa damu yake mwenyewe, hutamuona tena katika jina la Yesu.
Amin.
Amen.
Amin.
Mungu akubariki sana. Nenda kaketi. Sogea hapa dada. Ndio, unaitwa nani?
Elita Baroma.
Ndio dada Erita. Wewe ilikuwaje?
Be?
Imekwaje kwaje wewe? Umekuja hapa ndio wale ambao walikuwa wanadondoka?
Mimi nashikwaga na mapepo.
Hebu sogeza kidogo kipaza sauti.
Nashikwaga na mapepo.
Na mapepo yanakufanyaje?
Nikiwa naombewa mimi najikuta nalia.
Ukiombewa unalia, hujui ni kwa nini. Kwa hujui pepo wametoka wapi?
Sijui.
Kule nyumbani kuna mapepo?
Kwetu
Kwa ndugu zako.
labda kuna uganga nyumbani.
Nyumbani kuna waganga. Ni nani yako huyo? Bibi au shangazi? Ni nani?
Alikuwa babu mzaa baba.
Baba, babu mza baba alikuwa mganga. Halafu baada ya hapo akafuata nani? Nani amepewa uganga wake sasa?
Mtoto wa baba mkubwa.
Mtoto wa baba mkubwa. Kwa hiyo hao kwa asili kwao kuna uganga. Yaani pepo hawezi kukudondosha bila sababu. Inaweza kuwa hauumwi, lakini tayari kwa sababu familia yenu iko chini ya ufalme wa giza, mnautumikia na kuutii ufalme wa giza kupitia katika utumishi wa uganga. Sasa ukuta na watoto na wajukuu wao nao wanatiwa chini ya ufalme huo na wanatumikishwa kwa namna mbalimbali. Leo umemwamini Yesu,
Ndiyo, namwamini Yesu.
umejitoa kwake leo,
Ndiyo, nimejitoa.
amekuwa mkombozi wako.
Ndiyo.
Wewe ni mali ya Yesu,
Amin.
hutawaona tena hao katika jina la Yesu. Amen. Endelea kumshikilia Bwana. Mungu akubariki sana. Binti njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Debora Juma.
Ndiyo.
Jana nimeambiwa twende kanisani, ikawa nasema mimi sitaki kuja kanisani, lakini baada ya kuja hapa kanisani nimeombewa. Nilipoanguka nikatolewa nje, nilikuwa nasikia kutapika. Baada ya kwenda nje sijatapika, nikaja tena ndani.
Unajisikiaje sasa?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Wajisikia vizuri? Kwani kabla ya hapo ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia mzito.
Kulikuwa na uzito?
Ndio.
Wewe unasoma? Hapana. Kwa unasikia uzito tu?
Ndio, nilikuwa nasikia tu mzito mzito, sitaki kuja kanisani, nilikuwa najivuta tu kuja kanisani.
Bwana leo amekufungua. Amen. Amekuweka huru. Adui katika ufalme wake, ukiwa ufalme ule wa pili kule, hawawezi kukuachia uje kanisani, kwa sababu unapokuja huku unakuja kuabudu Mungu wa ufalme mwingine. Kwa hiyo wale ambao wanawatumikia, ambao wanawatii mamlaka yao, hawawezi kukuruhusu. Lakini sasa kwa sababu leo umeamua, leo si umeamua Yesu awe mkombozi wako, umekata shauri, umefanya hivyo, umeokoka leo, umeokoka, hawatakusumbua tena sasa katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu mwenyewe atakutetea. Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Joyce Abdalla.
Kwa nini nguvu za giza zinarudi rudi kwako, za Joyce?
Mimi babangu mzazi na bibi yangu mzaa mama ni wachawi sana.
Hebu zungumza kwa sauti, unaongea na wale watu kule. Baba amefanyaje?
Babangu mzazi na bibi yangu mzaa baba ni wachawi, ndio wananisumbua.
Baba mzazi na mama na bibi mzaa baba ni wachawi,
Na bibi ndio wanaonisumbua.
ndio wanakusumbua wewe. Unatakiwa unione baada ya hapa. Sikia? Huyu unapokuwa umezaliwa katika familia kama hiyo, kuna kuona vitu ambavyo umepandikiziwa tangu ukiwa katika tumbo la mama. Kwa hiyo kuanzia ujauzito mpaka unazaliwa, wazazi wenyewe na familia ndio wahusika, tayari unakuwa umeshasajiliwa katika ufalme wako tangu mimba inatungwa. Kwa hiyo unampenda Yesu? Unampenda Yesu?
Ndio.
Wewe hutaki kutumikia hivyo vitu?
Sitaki.
Haujafundishwa?
Sijafundishwa na alifundishwa nilipokuwa naumwa wakaniambia nikakuwe mganga.
Hebu ongea kwa sauti. Si una Yesu sasa unaogopa nini? Ongea kama mimi ninavyoongea utasikia.
Kipindi hicho nilipokuwa naumwa nyumbani wakaniambia huyu akija kukua siku yoyote atakuwa atakabidhiwa uganga.
Wakati unaumwa uliambiwa kwamba siku yoyote ile utakabidhiwa uganga. Sasa wewe ulifahamu hizo habari? Hizo habari ulikuwa unaijua?
Nilikuwa nazijua, mimi nilikuwa sitaki.
Lakini wewe mwenyewe ukawa hutaki. Sasa sio swala tu la kukataa kwa mdomo. Huwezi kuwa na mamlaka ya kukatalia miungu na mashetani kama hao. Matokeo yake unaishi maisha ya mateso na kutumikishwa na kuugua na mabalaa yasiyokuwa na mwisho. Maisha yako yakoje?
Sasa hivi
Kabla tu wakati wote huu mpaka unakuja kanisani
maisha yangu alikuwa tu kawaida.
yalikuwa kawaida,
Mimi nilikuwa tu Muislamu, kwetu wote ni Waislamu.
wote Waislamu. Ulibadilika lini?
Nilivyoanza kupelekwa hapa nikaokoka, nikabatizwa hapa hapa.
Ulivyoanza kuja hapa?
Nilipelekwa. Nilikuwa naitwa Mwanahamisi Abdalla, sasa hivi nilivyobatizwa
Kwa hiyo hayo mapepo ya uganga yalikuwa yanakusumbua toka zamani,
tangu niko darasa 6.
tangu ukiwa darasa la 6, lakini wewe ulikuwa unakatalia. Unajua kama hutaki kumtumikia shetani, Mungu lazima atakusaidia. Amen. Haijalishi ulikuwa wapi, hata kama ulikuwa shimoni, atakutoa huko huko, atakusaidia. Na sasa utauona mkono wa Bwana katika hili, katika jina la Yesu. Basi kama nilivyosema, utakuja kuniona hatimaye baadaye. Huyu ndio yule wa kwanza. Huyu mwingine. Sogea hapa. Unamwona huyu? Sasa huyu angeondoka hivi anaenda nyumbani alafu anasema ametoka kanisani. Sitaonekana kanisani ndio tumemharibu. Maana alitoka nyumbani akiwa mzima, anatembea mwenyewe. Anarudi nyumbani sijui anaangaliaje. Wewe. Mwisho haraka. Kwa jina la Yesu. Get out. Moto. Takula nyama yenu wenyewe leo. Mnywe damu yenu wenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka nje. Mwisho.
Tunaharibu kazi zenu zote. Uwe huru sasa kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Kombozi, simama, pigana nao hao, piga, tunateketeza moto juu ya kazi zao katika jina la Yesu. Asante Bwana. Tunaachilia uzima na afya, tunaachilia uponyaji. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu unamweka huru huyu mbali na kuonewa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Njoo. Shika. Unaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth. Elizabeth nani?
Elizabeth Stan.
Elizabeth Stan. Unasumbuliwa na nini wewe?
Ukija hapa mbele ukiwa unaongea mimi nakuwa mtu
Ukija hapa mbele. Kwa hiyo hujui ni nini? Haya, huyu tutakutana naye baadaye. Ndio kaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambao, maana asubuhi nimetoka nimekuwa mtu wa kawaida sana. Nimekuja hapo afu katika watu ambao wasioamini upokeo wa Mwenyezi Mungu, mimi ni namba moja.
Wewe namba moja.
Mimi ni namba moja Katika watu hawaamini mimi ni namba moja.
katika watu ambao hawaamini.
Naongea ukweli.
Aha.
Lakini baada ya kuja hapa mbele kuniwekea mkono huu mchungaji, kwa kweli nilisikia kichwa kizito kama nimebeba maji.
Aha.
Alafu miguu imekosa balance, yani imekosa, inakuwa ina ganzi.
Haina nguvu.
Haina nguvu kabisa. Sasa mbona imekuwa hivi? Nashindwa kuelewa ni nini. Na so mara ya kwanza kutoka mbele hapa, zaidi mara ya tatu kutoka hapa mbele, lakini sikupokea hiyo nguvu.
Ndio.
Na mimi mwenyewe najua ni kwa nini sijapokea hiyo nguvu.
Ndio.
Umeona? Sasa leo imekuwaje? Ndio unaponiambia kwamba nitoke mbele, nashindwa nitoke. Leo imekuwaje yani kwa mchungaji yule pale kuniweka kichwani hapa mpaka nafika stendi na nani? Na Niko chini nashangaa leo imekuwaje?
uko chini hapo.
Yaani katika watu wasioamini upokeo wa Bwana mimi namba moja. Naongea ukweli kabisa. Hivyo.
Lakini leo umeshangaa.
Leo nimeshangaa. Kwa yani nimejisikia tofauti kabisa. Kwa nini nianguke?
Sasa leo ilikuwa zamu yako. Amen. Sauli alikuwa haamini wakati akiwa Farisayo, mwana wa Farisayo, ametumwa kwenda kuwakamata wanafunzi wa Yesu Dameski. Akachukua kikosi chake cha watu ambao walikuwa wanakwenda kuwakamata wanafunzi wa Yesu. Alipokuwa njiani, ilikuwa hivyo hivyo, akajikuta amedondoka chini. Akasikia sauti, Sauli, Sauli, kwa nini uniudhi? Akauliza, wewe ni nani Bwana? Akaambia, mimi ni Yesu wa Nazareti unayeniudhi. Ndio ikawa chanzo cha kuamini. Sauli alipoinuka pale akawa tayari kuwa mwanafunzi wa Yesu na kumtumikia Yesu. Lakini mwanzo alikuwa haamini, kama jinsi ambavyo wewe ulikuwa huamini. Lakini leo umeamini.
Alo, naamini, namshukuru Mungu leo naamini kabisa.
Haleluya. Mungu kuna mahali anapoanza na mtu. Na Mungu ni Mungu ambaye anajua mioyo yetu. Anajua huyu amekuja kanisani haniamini mimi. Anakuja tu kama kuja, lakini hakuna chochote anachokijua wala hana imani. Kwa hiyo kuna mahali anaanzia na sisi, alafu baada ya sasa umeamini, sasa utaona mambo makubwa ya Mungu mbele yako.
Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.